Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.
Asalamu alaikum mpendwa mtazamaji, mahala popote ulipo, natumai umeshinda vyema jinsi ambavyo nimeshinda vyema hapa studioni mwa Truth Wave TV. Nakaribisha kwa habari zetu tendeti za Truth Wave TV, jina langu likiwa ni Meja Papa Eli. Siku ikiwa siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2025. Karibu kwa habari zetu tendeti kuu. Nchi ya amani ya Tanzania yaendelea kuchafuka zaidi kutokana na wananchi kuendeleza maandamano kwa siku ya pili sasa kufuatia uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao wa kitaifa, huku wengi wakimsusia Mama Samia Suluhu kwa uongozi wake wakihujuma jinsi wanavyoelezea. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa katika nchi hiyo ya amani ya Tanzania.
Yeah, so hivi yote ni Tanzania hii.
Wananchi hawataki Mama Samia, wananchi wanataka haki yao, na jeshi limekuja kutupa sapoti. Jeshi liko sehemu ya wananchi, msiogope. Jeshi liko upande wa wananchi. Jeshi liko upande wa wananchi, msiogope. Wanajeshi tunawapenda sana. Wanajeshi nyie ni ndugu zetu, sisi tunawapenda sana. We love our country. Tanzania ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna shida kabisa na nchi yetu. Sisi tunatetea utekaji, tunatetea mambo ambayo yanaendelea. Tunahitaji demokrasia ya haki. Tukimtaka fulani ndo huyo ndo tunamhitaji. Hatutaki sisi mambo ya nywinywinyi wala nywenywenywe.
Hawatasikia nywinywi.
Sisi hatuna fujo kabisa. Sisi wanajeshi wetu tunawapenda sana. Hatuna nywinywinyi wala nywenywenywe. Kwamba hiyo
Samia ndo alisema hakuna nywinywi.
Oh.
Tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine.
Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari.
Kwamba ili tupate uhuru lazima tutumie nguvu, basi tutatumia.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao.
Sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu, na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi.
Nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Waombe wa Tanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye, wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka.
Kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani. Na
Nchi ya Kenya tunawaambia tu wa Tanzania muwe makini sana wakati ambapo mnaandamana. Mliona kile ambacho kilifanyika hapa nchini Kenya, kwa hivyo ni vizuri mlinde nchi yenu ya amani ya Tanzania. Mgombea ubunge katika tiketi ya DCP Malava Kakamega Edgar Busiega ainua mikono na kuamua kumuunga mkono mgombea kiti hicho kwa chama cha DAP Kenya Bwana Seth Panyako. Haya yamesemwa kule Malava, Kabras, Kakamega. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Malava, Kabras, kaunti ya Kakamega.
Tumefanya ile scientific research tukapata kwamba ndugu yetu Panyako ako juu kidogo. Vile vile Edgar pia alikuwa amejikakamua, lakini tukipiga hesabu kwamba Edgar akifika kwa debe na Panyako afike kwa debe, sisi wote tutapoteza. So Edgar kwa hekima yake anajua umuhimu wa the United Opposition. Tukakaa chini tukaongeleshana, tukakubaliana kwamba sisi sote tuende tusimame nyuma ya Seth Panyako. Jambo la pili vile vile tulikaa chini kama chama tukasema hatutaki tupoteze kwamba huyu Edgar pia ni kijana, anataka pia yeye aongoze siku moja, na itakuwa vibaya sana kama sisi ndio tutamkataza kusimama kura na labda bahati yake ilikuwa imefika. Niliongea na Edgar akaniambia yeye alikuwa na tamani sana kurepresent watu wa Kabras katika bunge ya kitaifa. Tumekaa chini na party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tumekubaliana na ningependa kutangaza leo ndio wale mashabiki wa Edgar na wakazi wa Kabras wajue yale tumekubaliana na Edgar. Tumekubaliana kwamba katika the nomination list ya National Assembly ya chama cha DCP, Edgar Mwanga Busiega is number one on that list to be nominated in 2027 as the first member of parliament of DCP. So leo ni siku ya furaha kwa sababu tutakuwa na Wakabarasi wawili katika bunge. Tutakuwa na Edgar kama nominated MP kwa bendera ya DCP na tutakuwa na Seth Panyako kama mbunge wa Malava. Vile vile ningependa kutangaza.
Bandu be Malava milembe. Milembe khandi. Kiswahili sijui vizuri sana. English. Najua Kiluhya na Kizungu. So ningependa nizungumze kwa Kimombo. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua, I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported me immensely. And up to this point, when now we have to make a decision. In my view, Malava is bigger than all of us. And if all of us insist that we want to be MPs at the same time, it is certainly impossible. I've known Seth Panyako for over 10 years, where I've served as his attorney. By the time I've conceded, it is after I've assessed his abilities and indeed established that I'm leaving Malava in safer hands. I want to tell my people back home, retreat is not surrender. It's a strategy to come back stronger. I am 38 years old and I'll come back in a better and bigger way. It has been my most difficult decision I've ever made. Thank everyone. I'll not fail to mention Governor George Natembeya, whom I serve as a personal lawyer and also as a county lawyer. He called me, we met and spoke on the whole idea to look at this thing in terms of the Luhya unity. Therefore, in good faith, I wish to confirm that I support my brother unconditionally.
Rais William Ruto amesema tisho lilikuwa mbele yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 alikuwa ni hayati Raila Amolo Odinga pekee. Hao wengine ni kelele tu mbele yake na atawapiku mapema ya asubuhi mwaka wa 2027. Amesema haya huko Malava alikozuru kumpigia debe mgombea wa kiti cha ubunge eneo hilo David Ndakwa. Kwa hayo mengi waje tukapate ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya Malava, Kabras County, Kakamega kwa mengi zaidi.
Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na sio kwa sababu ya bure, because they have no plan, they have no agenda, they have no program, they have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu Oparanya alikuwa mtu ya Azimio? Si huyu Barasa alikuwa mtu ya Azimio? Lakini kwa sababu wao ni viongozi wako na maono, tumekubaliana hakuna haja ya kulumbana, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi, ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega, jameni, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Munasema tushirikiane, tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Barabara ndio hii tunajenga, stima tuko na mpango, masomo tuko na mpango, matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? Na hasira ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana ajenda, hata akili hawana. Sasa niwaulize, mtu hana akili anaweza kupanga mambo ya barabara? Mtu hana ajenda anaweza kupanga matibabu? Sijui jamaa, watu wa chuki. Mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027.
Ndakhara mukhono kwanje khumundu khandi akwe kura.
Ndakhara omukhono kwanje khumundu khandi akwe kura. Shanzi sana. Sisi mnasikia, sisi tukiwa na Mudavadi, tukiwa na Wetangula, tukiwa na Oparanya, tukiwa na mawaziri wetu, na kuna wabunge wetu akina Waluke, na kuna ma PS wako hapa, wale Ruto amepatia kazi watoto wa Luhya. Ala, ala, ala. Ukisikia watu wakiwa kwa opposition wanataka kwenda kwa serikali, si namna hivyo? Sisi Waluhya tuko ndani ya serikali, na mtu asimdanganye. Na bado tuko na mwaka moja, Ruto atakuwa na miaka ingine tena mbele huko zinazokuja. Ukifanya hapa makosa utaingia kwa ofisi ya nani? Ni lazima tarehe 27 msimame nyuma ya Ruto. Mimi nimekuwa kwa public life for 58 years. Mimi ndio mzee nimebaki hapa. Munisikize bandu banje, bandu ba Malava, bandu ba Kabras. Malulu ndi yali omusiani. Siani wa batoto. Omwana ndakwa uyu anyala khuba omusiani. Nokhwitsa khusinjira inyuma uwe. Ya? Mure mwesi ekura kho mwami President Ruto atsirire khwitsa ino. Na sisi mjue kama Wabaluya kuna bukhungu tatu inakuja. Kama mtu iko nje, shauri yake. Your Excellency, we are assuring you as a community. Na mimi nikiwa mzee wa hii community, we will rally behind you. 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 We will. Wale wengine wasimdanganye, hao ni washanzi.
Wakazi wa Butere, Kakamega sasa wana kila la kutabasamu baada ya rais na viongozi wengine eneo hilo la magharibi kufungua rasmi hospitali kuu ya kaunti ya Butere. Wamesema haya kule Butere. Kwa hiyo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Butere, kaunti ya Kakamega.
Lakini serikali hii ya William, mjue iliundwa na Waluhya. Wakiunda, Musalia Mudavadi alikuwako, Moses Wetangula alikuwako. Mawe mawili makubwa ya Walu. Sasa sisi tukawajo, so tumewajoin. Iko opposition katika Kakamega. Kutakuwa na opposition hapa. Na itatokea wapi? Na mnaona, msikie kabisa. CT scan kama hii iko hapa sasa. Tulikuwa tunaenda Kakamega. Ukifika Kakamega unapata line ni mrefu. Tena unarudi hapa ama uende Eldoret. Sasa kwa ajili ya hii serikali na support yenu na governor wenu na Oparanya kuanzisha, sasa mna CT scan. Watamletea MRI. Sisi, mimi nataka mnihakikishie kama mzee wenu. Na sisi kama wafanyikazi tumeambiwa hiyo, tulikuwa na mkutano juzi. Sisi tuko nyuma yake. Na mimi nataka kuona wale wenzetu wa hapa. Mubebe mkono mseme William Samoei Ruto ni 2 terms, 2 terms, 2 terms. Iko mwizi hapa Kakamega. Iko mwizi hapa. Akikuja kumdanganya, kalisheni yeye chini, mpe viboko, muambie sisi tuko katika serikali ya William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Yes. Vijana hoye!
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli aomboleza rafiki yake hayati Raila jinsi Raila alivyomlinda hospitalini kwa wiki 3 bila mtu yoyote kujua. Amesema haya kule Kang'o ka Jaramogi, Jana na viongozi wengine akiwemo rais mstaafu wa nchi ya Ghana Nana Akufo-Addo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka maeneo ya Kang'o ka Jaramogi, maeneo ya Bondo.
Niko na kijana yangu hapa, Professor Dukoya Atwoli, atakwambia mwaka jana it was not easy for me and him. Wengi hamjui. Nikikutolea picha zake na mimi mwezi wa March utashangaa sana, akini encourage mimi kupigwa shindano, na nilikuwa nimeogopa. Alikaa na mimi mwezi wa March wote. Nyinyi wengi wa Kenya hamkujua tukiwa hospitali moja na yeye, na alikuwa ananiangalia kama vile mtu anaangalia ndugu yake, na mtoto wake anaitwa Winnie ndiye alini encourage mimi kwenda through those processes. Mimi nilikuwa nimeogopa, napeana flimsy excuses, naambia daktari, Labor Day is just around, I have a lot of engagements, I will be going to Geneva in June, so I think I will think about surgery when I have come back. Winnie akaniambia, ango, hii ni kitu ya wiki mbili, you will be all right. And indeed, after 2 weeks I was all right. Baba alimaliza na mimi almost 3 weeks akiniangalia. Ni vigumu sana ukipoteza mtu kama huyu, saa ingine huwezi kuwa na maneno ya kusema. Wengi hata journalists nyinyi hamjui. Wengi wanapenda kuenda na rumors na propaganda za social media, but the truth of the matter is that we as workers, we lost a person who was close to Kenyan workers, African workers, and he had an opportunity to come to Ghana, Accra, to address the workers of Africa before he started vying for that position.
Just for the Prime Cabinet Secretary to come, Honorable Musalia Mudavadi, to say a few words and introduce your delegation. But I think the rest of us are going to speak after.
Excuse me, sir.
The dear family of my friend Raila Amolo Odinga, the former president of the Ghana, my colleagues who are here, ladies and gentlemen, I think there's nothing much I can say. Most of you know that it is Raila who made me my political journey until where I am. From the year 2000, for the last 25 years, we have worked together. More so, I've been his deputy party leader for the last 13 years, when we worked very closely. Apart from being my party leader, he was a dear friend. And that's why he requested me to have a wing in my own house for him to rest when he comes to Western. And indeed I did that. And you know, when he came to Western, he stayed with me in my own home. So I have lost a mentor, a confidant, and I will forever remember him on what he did for me personally and what he has done for this entire country.
Distinguished Monas Junior, on behalf of the family, I did speak at Bondo University on the day we rested our dear brother and Baba. We've just come today as a region, as a community, to fulfill cultural and ritual rites of coming to the resting place of our brother, to say pole to the family.
Raila Amolo Odinga has left many, many orphans. We have the primary orphans, the family, and secondary orphans all over the country. Very few politicians are capable of doing that. I ran my politics in 2013, 2017. I was a practicing lawyer. I was many times consulted not only by the fallen hero, but Mzee Jaramogi Oginga Odinga when we were in parliament together. I want on my behalf, on behalf of the National Assembly of Kenya and indeed the entire parliament, as the chair of the PSC of Parliament, arena, we are always quick, and wherever he is in the clouds watching us, I'm sure he's smiling to see that all these good friends of his have come to pay their last respects.
A statesman, a mentor for many, and somebody whose contribution to the country, the continent, and in other international arena will always be remembered. So, in this difficult moment, we wish to reaffirm our solidarity. And on behalf of my colleagues, some may have spoken earlier, we came as a Western Kenya group to come in solidarity, to stand with the family. And we really pray that as his soul rests in eternal peace, that God's grace can visit the entire
The former president of Ghana, Nana Addo, the family of Mzee Raila Odinga, all governors present, and all mourners who've come. And I remember the last conversation that we had together was a conversation of humor, laughter, and a promise to meet when he comes back. But as they say, man proposes, but God has his plans. He was a true son of Africa, a true hero, and I will greatly, greatly miss him. So mine is just to say, pole, I came with His Excellency Nana from of Ghana. So the rest I'll leave for him to say, but for the members of the family, poleni mutio. Thank you.
Honorable Gideon Moi.
Serikali imetoa onyo kali kwa wale Wakenya wote wanaozua fujo mpakani mwa Kenya na Tanzania, haswa katika eneo la Namanga kufuatia uchaguzi unaoendelea katika nchi jirani ya Tanzania. Hivi ndivyo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala Raymond Omolo alivyosema kule Mombasa, huku pia afisa mkuu wa polisi Tanzania akiwatahadharisha Watanzania pia. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Mombasa.
I wouldn't want to speak to what is happening in Tanzania. I can probably just speak to what is happening in Kenya insofar as on matters security. And my point is that as a country, we have laws and regulations that guides whether it's demonstrations or protests. And my appeal is that anyone who might want to be engaged or participate in any form of protest or demonstrations, let's do what the law allows us to do. To our friends in Tanzania, I'm sure they also have ways and mechanisms of dealing with their issues. So they are our friendly neighbors, and we want to wish them well as they go through their processes, which are...
Specifically Namanga. There are some issues currently happening in Namanga side to Kenyan side.
I think the point is anything that is outside the law on the Kenyan side, we definitely will do what the law allows us to do. And also just to take the opportunity to appeal to anyone not to take the law into their hands and just do what is expected. And our officers are competent enough to deal with any situations. If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life or the business that people undertake. Yeah. Thank you.
Au wanaofikiria kuandamana kwa siku ya kesho watapata tabu sana. Nasema watapata tabu sana. Kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko. Kwa hiyo.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna asimama kidete senetini na kuomba serikali kuwatimizia walimu malipo yao sharti tu wanapomaliza shughuli zao za kusimamia mitihani, michezo na kazi zingine zozote wanazotumwa na serikali kufanya. Wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripota yetu aliyekuwa maeneo ya bunge.
Thank you, Honorable Speaker. I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Education on a matter of nationwide concern regarding the persistent and systemic non-payment of allowances to teachers who supervise extracurricular activities and national examinations across the country. Mr. Speaker, as you know, October is the month we celebrate the World Teachers' Day on the 5th, and we had our celebrations here in Nairobi. It has become humiliating for teachers to accompany students to sports and other extracurricular activities without receiving their rightful allowances while the students are fully facilitated, thereby compromising their ability to secure decent accommodation and meet essential out-of-pocket expenses. These allowances remain unpaid even after teachers have diligently fulfilled their duties, with similar frustrating experiences reported among those assigned to supervise national examinations. In the statement, the committee should address the following: the reasons for the non-payment of allowances owed to teachers who participated in the East African Secondary School Games held in Kakamega in August of 2025, the status and a definitive timeline for the disbursement. Secondly, the reasons for the delay in the payment of allowances to teachers who took part in the East Africa Drama and Music Festivals held in Kampala, Uganda in August of 2025, and indicate the specific date by which these payments will be done. Thirdly, the underlying causes of the recurring delays in compensating teachers who supervise national examinations and outline why this essential duty continues to be inadequately and untimely remunerated. Lastly, Honorable Speaker, the policy recommendations and operational measures to ensure that teachers are promptly facilitated whenever they are deployed for duties outside their official workstations. I thank you, Honorable Speaker. You know, Honorable Speaker, it has become fashionable for people to throw around this thing. Every single discussion that comes up, we in broad-based, we in broad-based. I want to remind them that the broad-based is based on a 10-point agenda, one of which, Honorable Speaker, was to ensure that county governments are fully financed, fully funded, and that devolution is protected. So when you run around with this thing, always remember that there is an agreement there that is the underpinning of that relationship. And if you do not do what that agreement says, then you cannot run around talking about broad-based. So those of you who like to run around with that thing, please read it. And Honorable Speaker, I have said here before that because even Baba himself told the country that I'm the one who wrote that thing, don't argue with me about its contents. I know exactly what it says. I know exactly what the spirit was, exactly what the intention of that agreement.
Rais William Ruto ameahidi jamii 900 kule Lanet Nakuru ambazo zilifurushwa bila makao Kwamba atawapa milioni 18 za kuhama na kuanzia maisha, huku kila familia ikipewa shilingi 20,000. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka maeneo ya Nakuru.
Huyu Gikaria akisaidiana na machifu wetu, akisaidiana na county government, huyu Susan yuko hapa na wale wengine wote. Kesho, si mmesema ni kesho? Si mmesema ni kesho? Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Kisima na Donga Farm na Kisima Farm. Ni hivyo, Donga Farm na Kisima Farm, si ndio? Sasa kesho mujipange, fungeni virago yenu kila sawa sawa, tumekubaliana kwa sababu mmehangaika hapa siku nyingi. Kesho sasa huyu Gikaria, sena gavana wetu pamoja na DCC wenu, kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kwa
Viongozi wa makanisa wamepinga vikali sheria mpya zinazolenga kuchunguza na kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii. Waliongezea kusema sheria hizo zinageuka katiba na zinagandamiza uhuru wa wananchi kikatiba. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka kwa ripota wetu.
Church is that 27 is approaching, and having such laws in our country is not good for the political climate. We have also noted with concern the issue on religious extremism in the bill, which in our view is open to abuse and will be used to persecute innocent clergy serving the people of God. This targets online preaching and Christian TV contents. We strongly reject the proposal or the laws. Badala ya nyinyi kushughulikia sheria ambazo zinasaidia Wakenya kama kushughulikia mambo ambayo yanahusu Wakenya, Wakenya sasa hivi wanaumia kwa sababu ya economy na mambo kama hayo, ama mkuje na miswada ambazo zinaleta vitu kama masomo ya bure kwa watoto wetu, mnalete sheria za kugandamiza watu waliowachagua. Tunataka mjue nafasi mlio nayo katika bunge mmepewa na Wakenya na inafaa muwakilishe Wakenya.
Katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na Utawala Raymond Omollo amehakikishia taifa kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha mvua inayoendelea nchini haitavuruga mitihani ya kitaifa inayoendelea. Ameongea haya baada ya kufungua mitihani hapo jana kule eneo bunge la Starehe. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka kwa ripota wetu.
Where we've had delay in the distribution of examination papers. But again, the teams have worked around the clock to ensure that the integrity of the assessment or the examination is not compromised. We have had a few cases of students falling sick or being hospitalized. And again, the teams have worked to ensure that they still are able to do the examination. We had a case in Tana River yesterday, which again was resolved. Yeah, so the short rains have just begun, so we can't. We expect that we would still be able to ensure that the exams get to the schools in good time.
Sasa inasemekana vyama vyote vya kisiasa ambavyo viko katika orodha ya kupata pesa kutoka kwa hazina ya serikali kuwa itabidi sasa kungoja kwa muda kwa kuwa mfuko wa serikali hauna pesa za kutosha. Haya yamesemwa na mwandikishaji wa vyama Bwana John Lorionokou. Kwa hayo mengi, wacha tukapate mengi zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa karibu na John.
Every party that qualifies to get funding, I think it is within our practice that we always do that. Of course, we receive the fund just from Treasury like any other organ. And so for as much as the money has been given to us, we actually distribute it according to the structure that has been given. I think we already did for the first quarter, and we're still waiting, of course, for the next funding. Of course, I know resources is a big challenge for the parties in terms of how to operate. But it's a challenge that we must face because in order to grow multi-party democracy, it has to cost something to us. So as much
Baadhi ya wenyeji wa jamii ya Wameru kaunti ya Isiolo wameonya viongozi katika kaunti hiyo dhidi ya madai kwamba wao sio wakazi wa Isiolo. Waliongezea kusema wafanyikazi wastaafu ndio wanaompotosha gavana huyo wa Isiolo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripoti zaidi kutoka kwa ripota wetu aliyekuwa katika kaunti ya Isiolo.
Kitu ningetaka kuongea siku ya leo ni ile watu walitoa presa njasi wakisema ati sisi tu wenyeji wa Isiolo. Nauliza hao watu wametoka Isiolo gani, kaunti gani hiyo wanasema sisi si watu wa Isiolo? Sisi ni wakazi wa Isiolo na tunaishi Isiolo. Kwanza hii siamani wetu alikuwa anaitwa Kidosi. Ati anasema mimi si mwenyewe Isiolo. Ni msukuma kutoka ground chini kabisa. Tulikuwa tunatoa pesa yetu, tukanunua ng'ombe tukakula, tukanunua mbuzi tukakula, alafu saa hii sasa amepata miti. Anasema sisi wakazi wa Isiolo.
Tuliona ma MCA wote 18 wakisema hakuna mambo na maendeleo, na wakati ambao walisimama na mswada ikapelekwa Senate. Kwa hivyo kutoka hiyo siku mpaka leo hakuna maendeleo ambayo tumeona ameweza kufanyika katika kaunti yetu ya Isiolo. Na jana tulisikia wakisema kaunti ya Isiolo tumeweza kupata 50% ya maendeleo. Mimi ndio nataka kuuliza leo hii, wale watu ambao wameajiriwa pale, watu retired, ndio wanatumika vibaya. Na kwa hivyo ndio nataka kuambia Gavana Kayole, wale retired ambao wameweka pale wote wanawajua kwa majina. Hao watu hawatamsaidia kisiasa, wanataka kumpoteza wakisema siasa ya Kayole iko sawa.
We want them that wenye walikuwa sasa wana address watuonyeshe hizo wanasema it is 50% done, because this time we need an Isiolo, a new
Mzungu mmoja Diani Kwale, raia wa Uholanzi kwa jina Elwin Terhorst, alazimika kuomba msamaha kwa taifa la Kenya baada ya kumhujumu mpenzi wake wa kike na kumtemea kamasi polisi mmoja mwanaume katika kituo cha polisi cha Diani Kwale, huku akiomba serikali imkubalie kuishi Kenya. Kwa hayo mengi, wacha tukapata ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Diani.
Jambo, jambo bana. What happened bana? Why you do this?
I'm sorry.
Huh?
I apologize. Apology. I had a psychosis.
But you know you did something very bad.
And it's not the first time I did that. I had a psychosis. I need my medicine. I did not have water and food for a long time. And then I get this.
Let me tell you one advice. The next time you are here inside, ask for the OCS and he's going to help you.
I hope so, yeah. I call on the help of the people of Kenya. My name is Mufasa. I call on your help, people. I want to stay here. I want to live in this country, invest in this country.
Why did you have to abuse the language?
I have just applied for an investor permit. I want to do business here. I want to help the people of Kenya.
Have some respect.
I will have respect. My apologies that I was shouting and misbehaving. My apologies.
Shut up. Shut up. Go! Get! I don't want to see your face anymore. Make your sound, make your fucking orangutan moves. No, sorry, it's not orangutan. You're not an orangutan. You're not a cool guy. You're just an asshole, that's all. And I want you to leave right now. Now. Out of my office. Out of my office. Now. Leave, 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 leave. Leave! Okay, you! Who the are you? You got it. You want to go against me? Come on. I'll hit you. If you don't stop filming me right now, I'm going to go against you. Hey! Hey! What are you doing? Come on, amateur. This is how you do it. Stay away. Relax. Move. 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 I have snot again going. Can I use it? With your permission, can I use your shirt to wipe my face? Because I have snot on it. I don't snot on you because you have tax dirty ass. Come on, what is your tax? I don't even fit you. Sure, if you buy you better.
Wageni ambao mnatembea katika nchi yetu ya Kenya au katika bara la Afrika, tafadhali muwe na heshima. Si vizuri kumtemea mate au kumpulizia kamasi. Kumpatia kamasi afisa wa polisi. Afisa wa polisi waheshimiwe, manake wanafanya kazi nzuri. Kwa hivyo wageni, mtuheshimu sisi kama Wakenya, kama mnataka kuishi hapa nchi yetu nzuri ya Kenya. Hapo ndipo nimefika mwisho mwa habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli, na niwape tu kongole, niwashukuru tu pia sana kwa wale wote ambao wametutazama tangia pale mwanzo hadi mwisho. Tunasema tu ni asante sana. Sisi kama wana Truth Wave TV tunasema tu ni asante sana kwa kufuatilia habari tendeti za Truth Wave TV. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vikiwemo Kurenga Joya, vikiwemo Gala la Imani na vingine zaidi katika stesheni hii yetu ya Truth Wave TV. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana sana na muendelee vivyo hivyo. Na najua hapa wale nilisema nitakuwa na wazawadi wale wapenzi wa runinga ya Truth Wave TV, wale ambao wanatazama vipindi vyetu, wale ambao wanashare, tutakuwa na wazawadi hivi karibuni. Najua tunaelekea msimu wa Krismasi, najua nikikuzawadi hapa utakula vizuri wakati wa Krismasi. Kwa hivyo nasema tu ni asante sana kwa wote ambao mmejajaa pale mitandaoni kuhakikisha kwamba Truth Wave TV ndiyo stesheni ambayo inatazamwa na wengi kote duniani. Kwa hivyo nasema tu ni asante sana. Kwa hivyo mkaniruhusu nikasome baadhi za jumbe ambazo zimewezwa kutumwa hapa studioni na wapendwa wetu watazamaji wa mitandao. Kwa hivyo nianze hapa kuzisoma hizi jumbe, na itakuwa ni jambo nzuri sana, manake si vizuri shabiki kutuma jumbe alafu asisomwe. Kwa hivyo wale ambao wametuma jumbe ni vizuri pia ni wasome. Tuko hapa na Msoan anasema ndani sana. Asante sana Msoan kwa kutazama habari za Tendeti. Tuko hapa na Jessica Shiundu anasema thanks Meja Papa Eli. Asante sana Jessica Shiundu kwa kuniamkua pale. Tuko hapa na Jessica Shiundu pia amerudi na akasema watching live from Kangemi. Asante sana Jessica Shiundu. Najua Jessica Shiundu alikuwa amefurahia leo, habari Tendeti zilikuwa moto moto, bado zinatokea jikoni. Pia akarudi hapa akasema Jessica Shiundu watching from Kangemi, Blessed Winners Academy, Tendeti muko juu sana. Asante sana Jessica Shiundu. Huyu ni kama ni mwalimu, ako na shule inajiita Blessed Winners Academy Kangemi. Asante sana mwalimu Jessica Shiundu. Wazazi mletee mwalimu Jessica Shiundu watoto, manake ni mtazamaji mzuri wa runinga yetu ya Truth, runinga yetu ya Truth Wave TV. Tuko hapa na Joe Mudhaka anasema in from Mombasa Road following. Asante sana Joe Mudhaka kuendelea kufuatilia habari zetu Tendeti ukiwa maeneo ya barabara kuu ya Mombasa. Tuko hapa na Sheila Aura anasema from Kakamega live. Asante sana Sheila Aura ukiwa maeneo ya Kakamega kwa kutazama habari za Tendeti ukiwa maeneo haya. Tuko hapa na Rachel Manman. Rachel Manman anasema watching you at Kinoo Kobia Shop, muko top. Asante sana Rachel Manman ukiwa maeneo ya Kinoo, duka likiwa Kobia Shop. Watu wakuja wanunue vitu, ndeni mkanunue vitu kwa huyu mwanadada Rachel Manman ukiwa maeneo ya Kinoo, ako na duka pale linajiita Kobia Shop. Asante sana Rachel Manman. Tuko hapa na Abraham Amunga anasema nawatazama vyema nikiwa Nairobi, Truthwave TV iko juu sana. Asante sana ndugu yangu Abraham Amunga ukiwa maeneo ya Nairobi kwa kutazama habari Tendeti. Unasema ziko juu, televisheni iko juu sana. Asante sana, Bwana Abraham Amunga. Tuko hapa na Vayo anasema tuned in from Kangemi. Kama Kangemi tuko na mashabiki wengi. Asante sana mashabiki wetu wakuu wa Kangemi kwa kuendelea kufuatilia habari za Tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na John Obenda. John Obenda anasema Reverend John Obenda, Gitaru Township, na upata loud and clear. Asante sana Reverend, ukiwa maeneo ya Gitaru, kanisa likiwa ni Gitaru Township. Asante sana Reverend. Nyinyi ni watu wa maana sana, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Mnatupatia neno la Mungu. Endelee kutazama na watu muende katika ile kanisa la Gitaru Township under Pastor John Openda. Tuko hapa pia na Abraham Amunga amerudi na kusema watching live from capital city of Africa, Nairobi. Asante sana Abraham Amunga ukiwa maeneo ya jiji kuu la Nairobi. Tuko hapa na Kelly Muliro. Kelly Muliro anasema Kelly wa CCTV, hiyo barabara ya airstrip to Chepsonoi tafadhali atengeneze. Hey, Kelly Muliro wa CCTV, najua rais amesikia manake ako katika maeneo ya magharibi katika ziara yake na pia katika kumpigia debe yule mgombea kiti cha uchaguzi mdogo wa Malava Kabras, bwana David Ndakwa. Tuko hapa na Julia Mboya anasema natazama nikiwa maeneo ya Kakamega. Asante sana asante sana Julia Mboya ukiwa maeneo ya Kakamega. Endelea kutazama habari za Tendeti ukiwa maeneo haya. Tuko hapa na Beatrice Lichuma anasema alaikum salam from Kakamega following. Wewe shabiki wewe Beatrice Lichuma wewe. Okay, ulikuwa unajibu salamu za alaikum salam. Asante sana, wewe ni shabiki wetu sugu mpendo mzuri sana, tunakuhenzi hapa studioni. Tuko hapa na Flavian Mbone anasema tuned from Ruaka. Tuned from Ruaka. Asante sana Flavian Mbone ukiwa maeneo ya Ruaka, tunasema tu ni asante sana. Tuko hapa na Perfect Paita anasema loud and clear. Asante sana Perfect Paita kwa kutazama habari zetu Tendeti ukiwa maeneo wewe ni shabiki yetu maeneo ya Thika. Najua mashabiki wangu sana. Huyu ni shabiki wetu kule maeneo ya Thika, mtu wa nguvu sana. Kwa hivyo ni washukuru tu sana wale wote ambao wameweza kutune in katika habari zetu Tendeti za Truth Wave TV. Nyinyi ni watu wa nguvu sana na muendelee vivyo hivyo, manake nyinyi ndio mnafanya tunakuwa hapa studioni na pia tunajihisi vizuri tukiwa hapa studioni. Najua kutangaza alafu watu wasikutazame hautajihisi vizuri. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana sana. Mkabarikiwa mpaka mshangae, na mkibarikiwa pia mtukumbuke hapa studioni. Asante sana. Wacha nikamaliza na methali yetu ya siku ya leo. Methali yetu ya siku ya leo inasema, chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa anguae huanguliwa, anguae huanguliwa. Jinsi ambavyo najua Kuna hawa ndege kama kuku, ndege kama bata, bata mzinga, bata bukini, ndege kama kunguru, ndege kama ninga, na wengine wengi, na wengine wengi akiwemo kina mbuni na kadhalika. Hao ndege hutaga mayai, na haya mayai hufikia mahala ambapo yanafaa yaanguliwe. Kwa hivyo utampata huyu ndege amelalia haya mayai, manyoya yake, mbawa zake zimelalia hayo mayai, na mayai yatapata joto na mayai yataanguliwa na atakuwa na vifaranga. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mtu anajua, haswa wale wakulima wanajua jinsi ambavyo ndege huangua mayai. Kwa hivyo anguaye huanguliwa ina maana kuwa anayetendea mwingine jambo fulani huenda akatendewa jambo hilo hilo na mja mwingine. Anayetendea mwingine jambo fulani huenda akatendewa jambo hilo hilo na mja mwingine. Kwa hivyo ndiposa wao wanasema malipo ni hapa hapa duniani tu. Je, wewe ungependa utendewe mazuri au mabaya? Kwa hivyo hakikisha unafanya mazuri ndiposa unapotendewa pia ukatendewe mazuri. Najua mengi ambayo umepitia katika maisha unajua haya. Unapotendea mwingine mazuri pia wewe expect au tarajia pia kutendewa mazuri, na iwapo utatendea mwingine mabaya pia tarajia mabaya kwa upande wako. Tit for tat is a fair game. Jinsi ambavyo wazungu walitupa huo msemo katika lugha ya Kimombo. Na pia nilikuwa na methali nyingine ambayo pia nilikuwa nataka nizungumzie, ambayo ni ukiona cha mwenzako kinyolewa chako tia maji. Usiwe mwingi wa kuchekelea jambo. Usiwe mwingi wa kuchekelea jambo. Manake wakati unachekelea jambo haujui wewe sasa wewe ndio next. Najua mambo mengi yamefanyika barani Afrika, mambo mengi yamefanyika barani Afrika Mashariki ama hapa hata hapa nchi yetu ya Kenya. Na wengi najua mmeyaona, wengi ambao najua pia mmeyasikia. Kwa hivyo ukiona cha mwenzako kinyolewa, chako tia maji, manake wewe ndio next. Wewe ndio next on the line. Kwa hivyo nawatakia kila laheri usiku huu ambao tunataka kuanza. Tulale bila usumbufu wote wa mbu. Kesho ni majaliwa yake Maulana, tutapatana hapa kesho inshallah, alamsiki.
Tazama Truthwave TV, ukweli wa kudumu.